Ya ziara yangu kwenye eneo hili la Pugu Kinyamwezi na Majohe, kwanza kubwa kabisa ilikuwa ni mambo mawili. Moja, kuna migogoro ya ardhi ya siku nyingi ya tangu 2011, lakini ambayo ilienda mpaka Mahakama Kuu ya Ardhi, na baadaye Mahakama Kuu ya Ardhi ikatoa ushindi kwa mwenye ardhi. Sasa kwenye eneo hili la Pugu Kinyamwezi kuna mama anaitwa Jeshili ambaye anamiliki eneo kubwa ambalo lilivamiwa na wananchi. Wakati kesi inafunguliwa walikuwa wananchi wachache, lakini mpaka hukumu inakamilika zaidi ya watu 300 na kitu walishajenga nyumba zao. Sasa baada ya hukumu ile, serikali kwa kutambua umuhimu na namna ambavyo wananchi wamewekeza kwenye eneo hili, na wenyewe kimsingi hawakuwa wavamizi wa asili, isipokuwa waliuziwa na wale waliovamia, hawakujua kama eneo lile lilikuwa lina mgogoro. Kwa hiyo tuliingilia kati kama serikali kuona kwamba swala hili pamoja na mhusika kuwa amepata ushindi, kuvunja nyumba zote hizi inaweza ikaleta maumivu na pengine ikasababisha hata watu kupoteza maisha kwa hofu. Kwa tumeendelea na mgogoro huu kwa muda mrefu. Alikubaliana kwamba wananchi waweze kulipa 7,500 kwa square mita kulingana na eneo la kila mmoja, lakini imechukua muda mrefu. Imefikia mahara wenye maeneo haya wote wawili wanataka sasa kutekeleza hukumu ambayo walipewa na mahakama. Nikasema hapana, hebu ngoja niende nikakutane na hao wananchi. Nimekutana nao na umesikia kikubwa, wananchi wanakubali kwamba walishindwa na hawana pingamizi kwenye hilo. Kilichokuwa kinasumbua na ambacho kikubwa nimekiona hapa ni kwamba katika utekelezaji sasa wa hukumu ili waanze kulipa kama tulivyokubaliana nje ya mahakama, imetokea kama mob, wanafatana, kila mmoja anasema tusaini mkataba wa miaka 3, lakini kuna watu ambao unajua kabisa kwamba anaweza akalipa pengine ndani ya mwezi mmoja, ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo nimeelekeza kwamba kila mwananchi kulingana na eneo lake alipo na nyumba yake akasaini mkataba na mwenye ardhi ambaye alipata ushindi na mahakama, aeleze yeye ataweza kulipa kwa muda gani na kwa utaratibu upi, na kama kuna mtu anaweza akasaini mkataba wa mwaka mmoja akapata hela hata kabla ya muda huo aweze kulipa. Lakini eneo lingine lilikuwa ni eneo ambalo liko Viwege la Majohe, ambalo hili sasa lilikuwa na shida, na nyinyi mmesikia, na nilitamani sana yule mzee mngepata awape historia kidogo, kwa sababu yule mwenye ardhi ameshinda, lakini kilichotokea kuna kosa lilifanyika na wizara la namba ya kiwanja ikakosewa na imeonekana eneo lile ambalo lina mgogoro ni kama liko sehemu nyingine. Lakini kwa watu ambao walikutwa kwenye mgogoro huu ambao wameanza na mama, kuna mzee ameshuhudia hapa, ni kwamba eneo ni lile. Kwa nao nimewataka, nimewaambia jamani, hukumu ile ambayo mama yule alishinda haijawahi kupingwa mahali popote. Kwa hiyo nimewaomba wananchi waweze kutekeleza makubaliano ambayo tulikubaliana nao sisi kama serikali, tulivyomzuia mama asitekeleze hukumu ya mahakama kwa maana ya kuwavunjia, waanze kulipa kila mmoja mmoja. Wameniambia kuna wengine wamefungua kesi, lakini tunajua katika hali ya kawaida ni kutaka kuchelewesha, na unajikuta unatumia fedha kumlipa mtu wakati unajua unaenda kushindwa. Kwa hiyo ninashukuru kwamba baada ya kuongea nao kwa kina na kwa muda mrefu, wote wameelewa kwamba sasa kila mmoja kuanzia Jumatatu tumekubaliana mpaka Ijumaa watasaini hiyo mikataba, na kuanzia mwezi huu unaoanza waanze kuingiza pesa kila mmoja kwenye akaunti ya huyo mama. Kwa kadri kila mmoja anavyomaliza, basi wana process hati yake ili awe na umiliki ambao ni halali zaidi.
Jina naitwa Lucy Chunga. Uamuzi aliotoa mkuu wa wilaya kwa kweli ni mzuri, mimi binafsi nimeupokea kwa faraja, kwa sababu mkuu wa wilaya ametoa uamuzi mzuri, kwa sababu unapolipa unakuwa na faraja na unakuwa na amani, pia unaishi kwa kujiamini kwamba eneo ni la kwako. Kwa hiyo Mungu ambariki sana mkuu wa wilaya, ametoa uamuzi mzuri, mimi pia nimepokea kwa faraja na pia nimefarijika.
Asante sana.
Mimi naishukuru kwanza serikali, pia namshukuru DC kuja ili haya masuala yaweze kuisha. Na mimi niwaombe wananchi wangu kwa kuepuka matatizo ya kuishi eneo ambalo hujui niko au kesho nitakuwa siko, ni bora Kukubali kulipa ili kumaliza haya matatizo yote yaweze kuisha. Lakini pia nimshukuru pia mmiliki ambaye ni Jaishree Rawal kwa kukubali maamuzi ambayo yote ameyatoa DC wetu ya kuingia mkataba na wananchi walipe polepole. Ni kweli wananchi hawa hawana uwezo, ni walala hoi, hawana uwezo wa kulipa pesa kwa keshi, hawana uwezo wa kulipa pesa kwa muda mfupi. Kwa hiyo kwa huu muda ambao ameongelea DC, watapambana kidogo kidogo, watalipa kama ndani ya hiyo miaka mitatu au kabla ya miaka mitatu vile ambavyo watajaliwa. Lakini
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.